Eyo watu wangu wa nguvu wa Leza TV, kama kawaida, kama dawa. Unaponiona na karatasi hivi mkononi, jua nina mambo makubwa. Kuna darasa ambalo nataka kukupatia sasa hivi, darasa ambayo itakusaidia katika michakato mzima, katika harakati za kupata safari ya kuja Canada. Ni kweli mambo mengi yamefanyika. Kuna mabadiliko mengi ambayo yamefanyika katika wizara ama idara ya uhamiaji hapa Canada ambayo yalifanyika tarehe 13 mwezi huu wa 5 wa 2025, pale ambapo waziri mkuu alitangaza baraza jipya la mawaziri, akavunja mambo mengi ambayo yalikuwepo, akamuondoa yule waziri wa mambo ya uhamiaji ambaye alikuwa anaitwa Bi Rachel na akateuliwa mwingine ambaye nitakwambia muda sio mrefu. Nitakwambia pia ni mipango gani ambayo wamekuja nayo, ambayo ni mabadiliko gani wamefanya, kuna athari gani ambazo zinapatikana katika mabadiliko hayo, lakini pia nitakupatia elimu ya jinsi unaweza kufanya ili usiathirike na kile ambacho wamekitaja ama na ile mipango mpya ambayo imechukuliwa na serikali ya Canada. Kwa hivyo kikubwa ni kusalia hapa Leza TV, tazama video hii mwanzo hadi mwisho, usiruke chochote, maana ukiruka unaweza kuwa umeruka zile sehemu muhimu ambazo zitakusaidia. Najua mnafuatilia video zangu kwa sababu mimi nakuja kuwatia moyo na kuwaambia ukweli. Wengine wanawapotosha. Yes, watu wengi wanadanganya wakisema ya kuwa mipango ya safari ya Canada haitakuwepo tena. Wengine wanasema mabadiliko yamekuwa mengi, sijui wamezuia watu hawatakuja kufanya kazi Canada. Kuna mambo mengi ambayo yanaongelewa na wanaoongea baadhi ya hao watu hawako Canada, sio waandishi wa habari, sio hata wataalamu wa masuala ya uhamiaji, ni watu tu ambao wanataka kuvuruga akili za wenzao ambao wako na focus. Kwa sababu katika hii maisha kuna watu aina mbili. Kuna mtu ambaye amekata tamaa na kuna mtu ambaye bado hajakata tamaa na anapambania ndoto yake. Sasa yule ambaye amekata tamaa siku zote huwa anataka kumkatisha tamaa yule ambaye anapambania ndoto yake ili waweze kufanana. Lakini kama ushauri ambao nautoaga hapa Leza TV na waambiaga watu wangu wa nguvu, usikatishwe tamaa. Mtu asikudanganye, maana watu wengi ambao wanaongea hivi vitu aidha walipambana kwa njia zao ambao hazikufaa wakafeli, sasa anataka we pia ufeli, ama pia labda amepambana akafaulu yuko Canada, lakini hataki na wewe ukuje Canada ili usifanane na yeye. Yaani kile anachokipata Canada wewe usikipate. Ndio utasikia watu wanakuambia eti Canada sasa hii maisha ni magumu, Canada vitu ni vigumu, Canada hakuna kazi, Canada hakuna hiki, Canada hakuna kile, Canada hakuna nyumba. Yaani wanakupatia negative things about Canada. Ama labda nchi yoyote, iwe Marekani iwe wapi, utasikia mtu anakupatia tu negativity, hakupatii positive things. Lakini ukimwangalia yeye mwenyewe hana mpango wa kurudi Afrika, hana mpango wa kurudi Tanzania, hana mpango wa kurudi Kongo, hana mpango wa kurudi Kenya wala nchi yoyote ambayo alitoka kule nyumbani Afrika. Wasema Kiswahili wenzangu, mimi nilifika huku nikagundua mambo mengi sana tu watu tunadanganywa. Mtu anakuambia yes, unaweza kuomba mtu pesa akakwambia kazi ni ngumu huku Canada, maisha ni magumu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba kila yeyote anayefanya kazi Canada anapata pesa. Maana hakuna bosi ambaye halipi mshahara na hakuna kazi ambayo haina pesa Canada. Kwa hivyo kwa kifupi, hiyo nilikuwa nakupatia tu kama angalizo kwa wale ambao wanakuja na taarifa ambazo ni za kukuvunja moyo, usikubaliane nazo. Tafuta taarifa ambazo ni positive, jenga positive mind, epuka any negativity ambayo itakufanya uweze ku lose focus ya kile ambacho unakifanya. Binafsi yangu kama ningefuatilia hizo negativity singekuwa hapa mahali ambapo nipo. Niko hapa leo, niko nyuma yangu hapa kuna mto mkubwa, afu kama unavyoona jua linawaka, watu wanafurahia, kuna michezo mingi inafanyika barabarani, ndio maana muda baharini, ndio maana muda mwingine unaona naweka macho kando ili kuangalia kile ambacho kinafanyika, maana kuna sauti za boat, za speed boat, motorboat ambazo zinafanya pia na kengeuka naangalia kando. Lakini anyway, let focus, acha tuanze na programu yetu, nikupatie elimu ya kile ambacho nilipanga kuja. Nimeandika vitu vingi sana kwenye hii karatasi kama unavyoona. Mimi ni mtu ambaye, mimi ni msomi, hilo nitakuhakikishia. Mimi ni mtangazaji wa habari ambaye anajua kufuatilia habari. Napofuatilia habari natafuta zile za kina, natafuta zile ambazo ni katika habari, najua kuchunguza habari muhimu, zipi za kutangazia watu, zipi hazifai kwa watu.
Najua kila kitu. Kwa hivyo sio kila habari ndio huwa inatangazwa hata kwenye news. Ndio maana kuna vitu vingi, ndio maana TV nyingi sana zile official media houses tangazi umbea. Umbea utaupata kwa watu ambao wanahusika na mambo ya gossip. Ndio maana mimi nimekuja kukupatia vitu ambavyo ni muhimu, elimu. Katika mabadiliko makubwa ambayo yalifanyika hapa Canada mnamo tarehe 13, serikali mpya ilitengenezwa, na baada ya kutengenezwa serikali mpya, waziri mpya wa Immigration Canada, yaani waziri mpya wa IRCC ama ERCC kwa Kifaransa, ambayo watu wengi hata hawajuagi hii IRCC inamaanishaga nini. Hii IRCC inamaanisha Immigration, Refugee and Citizenship Canada, yaani Immigration, Refugees and Citizenship Canada. Waziri ambaye alitangazwa mpya baada ya ule Rachel kutolewa hiyo ilikuwa tarehe 13. Video hii inaifanya tarehe 14, yani hizi ni taarifa za jana tarehe 13. Lena anaitwa Lena Metlege, Lena Metlege Diab ndio jina lake. Lena Metlege Diab ndio waziri mpya ambaye alitangazwa wa mambo ya immigration, wa uhamiaji. Kukawa na mambo mengi sana ambayo walisema, kukawa na mabadiliko mengi ambayo yamefanyika, ambayo hayatatosha yote kukwambia katika video hii, lakini nitakwambia katika video nyingine itakayofuata. Kwa hivyo kuna mabadiliko ambayo ni mengi sana ambayo yalifanyika, especially upande wa permanent residence. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilibadilika sana, lakini kwa sababu watu ambao nazungumza nao kwa sasa ni wale ambao wanatafuta kazi Canada kupitia zile program za Job Bank na program nyingine pia ambazo nitakuja kukutajia, nitazikusanya maana niligundua baada ya kufanya utafiti, niligundua kwamba sio Job Bank peke yake, kuna nyingi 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 sana, ni kama tatu nne zingine ambazo ni official na zinatambulika na serikali ya Canada ambazo pia zipo. Pia nitakufanyia katika video ambayo nitaitengeneza next, nitakwambia kila kitu kuhusu hizo program, hizo zingine site, mahali ambapo unaweza kutafuta kazi pia kupitia program za serikali ya Canada. Kwa hivyo mabadiliko ni hayo mengi yalifanyika, mengi kweli. Kuna upungufu wa watu ambao watakuja Canada katika mwaka huu wa 2025, 2026, 2027 kufikia 2028 watakuwa wanapunguza watu wa kuja Canada. Kwa hivyo kuanzia mwaka huu wameanza kupunguza. 2024 walikuwa wanakuja watu kama 500,000 kwa mwaka, lakini mwaka huu wamepungua hadi kama 365,000, yani 395,000 people ndio watakuja huu mwaka, lakini mwakani 2026 watakuja watu ambao watapungua tena karibuni, watafikia karibuni 390 395,000. Kwa hivyo watapungua karibuni watu 10,000. Kufikia tena 2027 kuna namba nyingine pia itapunguka, nadhani wanapunguza 10,000 10,000 kwa kila mwaka. Kwa hivyo hiyo isikushtue, maana hao waliopunguzwa ni permanent resident, wale ambao wanakuja na hao permanent resident mara nyingi ni wale wanakuja kama refugees, wale wanakuja kama wakimbizi kutoka katika makambi tofauti tofauti ya wakimbizi. Lakini kwenye mambo ya kazi ya labor market ambayo ndio ile inaitwa LMIA, ile LMIA inakuwaga inasimamia labor LM Labor Market Impact Assessment, LMIA, yes, Labor Market Impact Assessment ambayo ni huwa inafanya wafanyakazi waajiri wa Canada baada ya kutangaza kazi kupitia Job Bank, wakitafuta wafanyakazi wa ndani ya Canada, yani wanapewa condition ya kutangaza ndani ya wiki 4, yani mwezi mmoja. Ukishatangaza pale Job Bank kwa mwezi mmoja haujapata mfanyakazi ndani ya Canada, serikali ya Canada inakuruhusu sasa kuleta mtu kutoka nje ya Canada, yani kutoka mahali popote duniani ikiwemo Afrika na Afrika Mashariki, nyumbani Tanzania, nyumbani Kenya, Congo, Burundi, mahali popote, hata Rwanda. Kwa hivyo wakishafanya hivyo sasa, hiyo ndio inapelekea wao wanaweza kuleta watu. Nadhani nishakwambia hicho kitu mara nyingi sana, lakini sasa mimi nataka nikuonyeshe ya kuwa pamoja na kuwa Canada inapunguza watu wa kuja, na sababu ya kupunguza watu wa kuja Canada niliwaambia ni kwa sababu ya uhaba wa nyumba.
Nilicheza video, nikacheza mpaka video ya waziri mkuu wa Canada akizungumza kwamba kuna uhaba wa nyumba za kuishi Canada, hivyo basi serikali itawekeza pesa nyingi sana, bilioni 20, dola bilioni 25 za Canada ili kuweza kukizi mradi wa nyumba. Kwa hivyo nikaambia watu ya kuwa hiyo ndio sababu ya kufanya serikali iliweza kupunguza watu ambao watakuja Canada, lakini wanawekeza sana katika sekta za kazi pamoja na sekta zingine. Kwa hivyo kuna vipaumbele sana ambavyo serikali itaangalia. Kwa hiyo ndio maana hapa sasa, hapa ndio kuna kufaa zaidi wewe mwenye ambaye unatazama video hii, ndio maana nikasema usiskip video. Hapa ndio tunafika mahali ambapo patakufaa zaidi. Katika mwaka huu wa 2025, 2026, 2025, Canada itakuwa inalenga itapatia vipaumbele sekta muhimu za wafanyakazi ambazo katika sekta hizo wewe ukiwa makini sana, ukiendelea kufuatilia program za Leza TV, lakini pia ukiendelea kufuatilia program za serikali ya Canada na idara ya uhamiaji utafaidika, maana hapa ndio pale ambapo tulikuwa tunapatafuta. Na nimekuambia ya kuwa sehemu ambazo zitakufaa sana, vipaumbele ambavyo serikali ya Canada imeweka katika kupana kazi za kimataifa, watu ambao wanahitajika Canada, aina ya watu ambao wanahitajika Canada. Namba moja, katika huduma ya afya kuna kipaumbele kikubwa sana hapa, watu hawataacha kuja Canada. Hizi ni taarifa za jana tarehe 13 Mei 2025 kwamba huduma za afya zilipewa kipaumbele. Tunapozungumzia huduma za afya tunamaanisha kuna wahudumu na wauguzi, yani madaktari na nurse, wale watu wamefanya nursing ambao pia ndio wale caregivers wako hapo ndani, yani wahudumu na wasaidizi wote wanahitajika Canada. Kwa hivyo caregivers bado wanahitajika. Hiyo haiwezi kuepukika Canada kwa sababu wasipoleta caregivers wazee watakufa, wazee watakosa mtu wa kuwahudumia, wazee hawataweza kula, hawataweza kuvaa nguo, hawataweza kuoga, hawataweza kufanya chochote. Kwa hivyo lazima wataletwa, na hii ndio imepewa kipaumbele. Yaani kuna vitu ambavyo vilipunguzwa, lakini kuna vile ambavyo viliongezewa kipaumbele. Ndio maana siku zote nawashauri someni, nitawaambia baadaye. Anyway, nyingine ambayo itakuwa na mshiko ambayo imepewa itakuwa na nafasi chanya sana ya watu kuweza kuja Canada ambayo serikali iliongeza ni idara ya tuseme tu ni ujenzi kwa jumla, mafundi. Mafundi ambao wanajua kazi ya umeme, electricians na welders. Yaani wale watu wenye wamesoma mambo ya wamejifunza mambo, wana ujuzi. Sio lazima uwe umesomea, ujuzi. Uwe na weledi wa mambo ya umeme, kuweza kufunga nyaya za umeme. Electricians wanahitajika sana Canada kwa sababu hizo nyumba zote ambazo zitajengwa zitahitaji watu wa kuweka nyaya wa kufunga nyaya za umeme ndani. Lakini pia welders, watu wale wa kuchoma vyuma, maana nimewambia nyumba nyingi sana za huku za Canada zinatengenezwa kwa mbao na vyuma. Watu wa kuchoma vyuma pia watahitajika, lakini pia mafundi wa nyumba, mafundi yani katika sekta ya ujenzi, fundi pia watahitajika wengi sana, fundi wa mbao, wale ambao wanaweza kukata mbao, nyumba nyingi ni za mbao, wenyewe wanaweza kujenga kuta za nyumba na vitu kama hivyo, wanahitajika sana. Hizi ni taarifa za tarehe 13 Mei 2025. Sekta nyingine muhimu ambayo pia walipatia kipaumbele ni sekta ya teknolojia, IT, yaani data analysis. Hawa watu ambao wamesoma IT ambao ni wabobezi katika masuala ya data analysis pia wanahitajika sana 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 huku Canada. Kwa hivyo kama utapatikana katika hizi sekta ambazo nimezitaja, katika sekta huduma ya afya, katika mambo ya ujenzi ambao ni mafundi electrician pamoja na welders, lakini pia wale ambao wana elimu ya teknolojia ya IT yani data analysis, lakini pia pamoja na wale ambao ndio tumesema caregivers wako pamoja na hawa madaktari pamoja na nurse, yani wale wahudumu pamoja na wauguzi wanahitajika sana hapa Canada. Kwa hivyo unafanyaje ili sasa uweze kupata nafasi? Maana kwa sasa kama vile tulivyokuwa tunasema jinsi fursa zinavyopungua pia, lakini pia inaonekana ya kuwa pia mambo yanaweza kuwa labda kawa kuna kaugumu fulani.
Kwenye kukagua, kwenye kuchunguza, maana maombi yatakuwa mengi, nafasi ni chache. Nadhani kila mtu pia atakimbilia katika hizi sekta. Ndio maana mimi nimewahi, pamoja na kuwa niko na mambo mengi, sijafanya video yoyote jana, nadhani sijawawekea video, sijapata muda wa kuingia live, lakini nikasema kwa kuwa leo jua imewaka, joto lipo, nadhani unaona hata nguo ambayo nimevaa, hujawahi kuniona na nguo kama hii ambayo haina mikono. Yaani nimevaa short yangu hapa kikaptula pamoja na hii nguo ambayo unaiona hapa yenye haina mikono kwa sababu kuna kajua. Nasema nikiona toka zangu shughuli zangu nikae mahali, maana mimi natembeaga na vifaa vyangu vya kazi. Hii microphone siachi, lakini pia nina sound card ambayo ni mobile ambao huwa mimi natembea nayo mahali popote. Najua naweza kukutana na kitu nikaruka hewani mara moja. Kwa hivyo basi hiyo ndio upendo niko nao kwenyu. So hii imepelekea niweze kuambia kile ambacho mnaweza kufanya sasa, kwa kuwa najua maombi yatakuwa mengi, so bora niwahi nikuje niwaletee taarifa. Kitu ambacho natakiwa kukifanya haraka iwezekanavyo, maana programu hii nimesema ni 2025, 2026 na 2027 hadi 2028. Yaani watafanya update nyingine upande wa immigration 2028. Yaani kuna miaka 3 ambayo tutaenda na hii program ambayo imetangazwa tarehe 13. So kwanza nikwambie majimbo ambayo unatakiwa kuzingatia sana kwenye kuomba kazi ambayo hayana usumbufu mwingi, huku hawahitaji ujue sana kile ambacho yani ukuwe na masomo mengi. Wanachokihitaji hapa ni experience, ujuzi. Yani jitahidi sana upate ujuzi katika program katika kazi hizi ambazo nimezitaja. Yani jitahidi sana uweze kusoma, lakini pia lugha, maana itakuwa ngumu sana wa kuchukua wewe ambaye huwezi kuongea Kiingereza ama Kifaransa wakati kuna mtu anaweza kuongea Kiingereza na Kifaransa vizuri. Kwa hivyo nimewaambia kuanzia video za mwanzo, nilikuwa naambia jitahidini sana mjifunze hata lugha, pateni hata ka certificate ka ujue tu kuongea lugha, kusikia, kuelewa, itakuwa jambo la msingi sana. Pia kuongea kidogo itakusaidia. Lakini pia province ambazo hizi kazi zitapatikana kwa nguvu sana. Program kwanza ambayo unatakiwa kutafuta sana. Sasa hivi ukiingia Google tafuta Job Bank, lakini pia ukiwa tafuta hii program ambayo inaitwa Provincial Nominees Program, PNP. Hii itakusaidia sana kwa sababu katika hii Provincial Nominees Program ama PNP, hii itakusaidia kuweza kupata nafasi nzuri sana za kazi. Na katika majimbo ambayo utaangalia sana, angalia majimbo kama vile Saskatchewan. Saskatchewan huko hawana usumbufu sana, hawaangalii vitu vingi, wanaangalia tu je, mtu anajua hichi kitu ambacho anakifanya. Hawaangalii sana taaluma, yani hawaangalii sana, anaweza kusema mambo ya masomo, elimu, mambo ya education. Hapa hawaangalii sana hivyo, wanaangalia tu kama ana experience ya hii kazi, je, anaweza kuifanya basi. Pia Ontario, province ya Ontario pia kuna sehemu, unajua Ontario ndio province yenye watu wengi zaidi na ina mahitaji mengi sana hapa Canada, ambayo ndio province pia ambayo iko na mji mkuu kama vile Toronto na miji mingine mikubwa Ottawa, London, Cambridge na mingine mengi. Kuna town kubwa sana ambazo zina uhitaji wa watu. Kwa hivyo province ya Ontario, lakini pia kuna vijiji vidogo vidogo sana vingi kule Ontario ambavyo vinahitaji watu wa kuja kufanya kazi. Lakini pia province ya Nova Scotia, yani Saskatchewan, Ontario pamoja na Nova Scotia. Nimeselect tatu kati ya province 10. Na hii sio maneno yangu, hii ni vitu ambavyo vimetoka kwa serikali kutokana na mipango ambayo walitangaza. Yaani wametangaza, lakini kuna zile province ambazo zilipewa kipaumbele, pamoja pia na New Brunswick. Pia zingatia hilo, unaweza kupata nafasi ya kazi bila usumbufu kule. Yaani utaenda tu kwenye Google utafute hiyo Provincial Nominees Program. Andika Canada Provincial Nominees Program. Maana ukiandika tu Provincial Nominees Program unaweza kupata za nchi nyingine tofauti, lakini uandike Canada Provincial Nominees Program, then uangalie vigezo pale, uhakikisha umepitia pitia, umesoma soma uweze kuelewa kile ambacho kiweza kusaidia. Ukishindwa kujua, saa hizi kuna msaidizi mkubwa sana ambaye anaitwa AI, Artificial Intelligence ama intelligence artificielle, ama kwa lugha nyingine inaitwa, kwa Kiswahili inaitwa akili mnemba. Watakusaidia. Nenda hata uulize kama una application hiyo kwa simu yako, kama una ChatGPT, waulize tu unaweza kufanya aje ili upate kazi kupitia hizi PNP, hizi Provincial Nominees Program itakuelekeza vizuri sana. Kwa hivyo programu hizi mpya zitakuwezesha sana. Hayo ni maboti, watu wanacheza na maji kama unavyoona. Nadhani kamera yangu inaonyesha huyo jamaa au majamaa wanavyofanya michezo hapo ndani ya maji. Yaani ni balaa sana, inapendeza kwa kweli. Kwa hivyo tukiendelea na mambo yetu, watu wangu wa nguvu, kuna programu mpya ambayo pia imetangazwa jana ambayo itafanywa majaribio, itaanza kufanya majaribio huu mwaka. Na hii nadhani wale ambao walikuwa wananituma shambani sasa, kwa kuwa serikali inaanza kuleta ugumu katika mambo mengine, shambani bado nitaenda, sitakosa kuenda shambani. Niko na appointment ya tarehe 2 mwezi wa 6, lazima niende niongee na wale watu nijue kama tunafanyaje ili kuweza kuleta watu ambao watakuja kufanya kazi za shamba. Lakini kuna programu mpya ambayo ingine imetangazwa ya kazi za ndani, kama zile kazi ambazo dada zetu wanaenda kufanya Saudi Arabia, wanapitia mazila, wanapitia machungu, wanateswa, wanachomwa na pasi. Nilikuwa naangalia jana news ya BBC ikanitia huzuni sana kuona watu wanaumia, mtu anaenda kutafuta maisha lakini anarudi akiwa kwenye jeneza. Iliniuma sana. Kwa bahati mzuri ni kama serikali ya Canada iliona labda ama imesikia malalamiko ya watu. Kuna huduma mpya ambayo inatangazwa hivi karibuni ambayo ni ya wafanyakazi wa ndani ambayo itaanza kufanya kazi kuanzia mwaka huu, yani baadaye mwaka huu, hivyo ndio wamesema baadaye mwaka huu. Sasa sijui siku wala saa, lakini kwa sababu mimi ni mfuatiliaji mzuri wa taarifa za Canada na mambo yote ya uhamiaji Canada na kazi ambazo zinatangazwa, hili nikilijua tu hivi mara moja nawaletea hapa Leza TV na waambia mipango iko hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi ili tuweze kubahatika pia kupata hii kazi. Kwa hivyo kikubwa ni kuombe tu salia hapa Leza TV kwa taarifa nyingi zaidi. Usikose kuwa unatazama video zetu. Hakikisha umesubscribe hapa Leza TV. Kama wewe ni mgeni, subscribe hapa Leza TV. Kama wewe ni mwanafamilia wa Leza TV, asante sana. Pamoja na kuendelea kuwa mwanachama wa Leza TV ama mwanamemba, bado unaendelea kujifunza mengi zaidi, maana nitaendelea kukupatia update ya kila kitu ambacho ungetaka kukifahamu kupitia program zote za uhamiaji, lakini pia kukuonyesha mitaa, kukuonyesha utamaduni wa Canada na kukuonyesha vitu mbalimbali ambavyo haukuwa unavijua mbeleni kupitia channel yako ya Power ya Leza TV. So unaweza kuangalia pia video hizi ambazo ziko upande wa kushoto ama wa kulia. Chagua ni video gani ambayo ungetaka kuiangalia kati ya hizo. Nadhani pia zina mafunzo mazuri kukuelimisha jinsi ya kupata kazi Canada, maana kila video ambayo naifanya ina elimu ndani yake. Ya kushoto ama ya kulia itakuelimisha. Salia hapa hapa Leza TV kwa habari nyingi zaidi. Nimeondoka kwa sasa, nikija na kuja tena na taarifa kibao.
Leza TV, sahani ya jamii.